Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa asasi za siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kusafiri kuelekea Harare kwa maana Zimbabwe kesho Januari 31 mwaka 2025 katika ziara ya kikazi ya siku moja. Taarifa hiyo imetolewa leo Januari 30 mwaka 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyaga. Amesema kuwa akiwa nchini Zimbabwe, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC ulioitishwa kwa lengo la kujadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa maana DRC. Mkutano huo utaongozwa na Dr. Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC, ambapo mkutano huo utafanyika kufuatia mkutano wa dharura wa utatu wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi za siasa, ulinzi na usalama SADC Organ Troika, nchi zinazochangia askari katika mission ya SADC nchini DRC kwa maana ya SAMIDRC uliofanyika Januari 28 mwaka 2025 na ukiongozwa na mwenyekiti wa asasi hiyo ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yes, hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambapo wanakwenda kujadili hilo ama wanakwenda kulizungumzia hilo kwa kina kabisa kuhusiana na usalama pale DRC, kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinasimamishwa, lakini pia kile ambacho kinaendelea basi kinapatiwa ufumbuzi wa kina kabisa. Sasa kumbuka tu kwamba rais wa Kongo pale alipoitwa kwenye mkutano wa EAC hakuweza kufika, lakini wao kama SADC, kwa maana hii ni jumuiya nyingine, achana na EAC ambao chini ya mwenyekiti William Ruto aliweza kumuita na rais wa Kongo hakuweza kufika, lakini SADC wamekaa chini kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuona ni kwa namna gani wanaweza kusaidia kumaliza hii vita ambayo inaendelea pale nchini Kongo, lakini pia haya masuala yote ambayo yanaendelea pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Weka maoni yako hapo. M23 wanaendelea kushika hatamu, lakini pia M23 wanaendelea kufanya ghasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.